Kama walivyonena, mwacha mila ni mtumwa. Basi kila jamii nchini huwa na mila tofauti ambazo kila mja hufaa kufuata kwa makini na kutekeleza inavyofaa. Jina Kirinyaga lilitokana na mlima ambao uko katika makao ya Wanakirinyaga. Jamii hii wanapaswa kutizama upande wa mlima huo pale wanapomuomba Mola, kwani inaaminika ya kwamba Mungu wao yuko hapo.
Hiyo jina ilitokana na ule mlima wa Kenya. Ule Mount Kenya ni mlima unaitwa Kirinyaga.
Jamii ya Wakirinyaga inajulikana kwa umaarufu wa ukulima wa vyakula tofauti, kwani rutuba ya mchanga wao ni nzuri mno. Wao hulima vyakula tofauti tofauti kama vile mahindi, maharagwe, ndizi na kadhalika. Na katika ukulima wao hutumia ng'ombe kuwasaidia kupalilia mashamba yao. Licha ya kutumia ng'ombe kulima mashamba yao, wao pia hula nyama yao na kuwakamua maziwa.
Huku tunalima mahindi, maharagwe, mesiri, mchele, huko Mwea tebere, ndizi na bidhaa zinginezo ambazo tunazipeleka hapa sokoni kwetu Kirinyaga.
Jamii hii ina uzoefu wa kutumia ng'ombe kupeleka bidhaa wanazovuna kutoka mashambani mwao sokoni. Na katika jamii hii kukosa ng'ombe katika boma si jambo la kawaida, kwani mtu huyo hatatambulika kama Mkirinyaga.
Ukienda kwa shamba ndio anatupatia, anatusaidia kubeba mizigo na tunafaidika.
Mkirinyaga ambaye hana gari ya kuchukua mizigo yake kupeleka hapa na pale, huyo si Mkirinyaga. Akitumia ng'ombe, naam, kukokota ule mkokoteni.
Wanajulikana kuwa wakarimu sana, bali hupandwa na mori pale unapowachokoza. Kitu cha lazima kwa kila Mkirinyaga ni gari ya ng'ombe ambayo ni ishara ya Mwanakirinyaga. Vile vile wao hutumia ng'ombe kutoa uchafu katika maji ya mito na kufunga jembe nyuma ya ng'ombe hiyo ili iweze kulima.